Donda la Moyo, na hii ni sehemu ya 4 ya Donda la Moyo. Mtunzi wa simulizi hii ni Area Tarimo. Sauti hii usikiayo hapa ni Leila Mboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment zilizopo Kinondoni Studio. Sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Kabula Sambo aliokoka kwenda kutoa mimba na akarudi nyumbani. Je, unajua nini kiliendelea? Basi ambaa nami sehemu hii ya 4 ili upate kujua ni kipi kiliendelea. Baada ya hapo nilikunywa maji na kuvuta pumzi ndefu na kuendelea kuwaza. Zile sauti za mikasi na milalamo ya wanawake kwa yule daktari zilinifanya niamini kuwa zoezi hilo si zuri kabisa kwa upande wangu. Kwa maana zile sauti zinaweza kumtesa aliyeshiriki. Kwa maana zile sauti zinaweza kumtesa aliyeshiriki hicho kitendo kwa muda mrefu. Pia nilikuwa na mashaka na vifaa vilivyotumika kuwa kila mtu ana vyake ama tunachangia. Niliogopa na kuona pia kuna uwezekano wa kupata magonjwa mengine. Baada ya muda mfupi nilisikia mlango ukigongwa. Nilisita kufungua, lakini baada ya mgongaji kuzidi kusumbua, nilinyanyuka na kwenda kufungua. Nilifungua na kukutanisha uso kwa uso na rafiki yangu Zubeda, mtu niliyemwacha njia panda mara baada ya mimi kukimbia. Aliniangalia kwa jicho la hasira kisha akaingia ndani. Sasa besti, kama ulikuwa huwezi kwa nini kusema mapema? Na hata kama ungebadilisha mawazo, si ungesema tu au ungeaga kabla ya kuondoka. Uyasemayo yote yana mashiko, lakini hakupaswa kutambua kuwa huu sio muda wa kulaumiana. Hujui nilikuwa najisikiaje mpaka nikaamua kuondoka. Nisamehe sana kwa kuwa yote haya ni mahangaiko ya dunia tu. Kwa sasa sintaitoa hii mimba, na kwa kuwa naamini hiki kiumbe hakina makosa yoyote. Wakati namueleza haya, mara mlango wangu uligongwa. Wote tuliangaliana kabla mimi kusogea ili niweze kujua ni nani alikuwa akigonga. Kwa bahati nzuri mgongaji alikuwa ni Razak, yule mwanaume ambaye alikuwa akinipenda na kunijali. Alikuwa na mfuko mkubwa na alinikabidhi. Ilikuwa ni sheria yangu kuwa mwanaume yeyote hawezi kuingia kwenye chumba changu. Na kama alikuwa akitaka maongezi, basi utatafuta sehemu ya kwenda. Baada ya kunipa mfuko alinisalimia. Hey Kabula, mambo? Poa Razak. Poa tu. Leo sijakusoma kabisa na simu kuna muda ulikuwa hupatikani. Nikaona nije nikusalimie. Asante sana, kidogo nilikuwa sijisikii vizuri. Basi haina shida, uwe na usiku mwema, alisema Razak na kuanza kuondoka. Nilimsindikiza kwa macho tu, huku moyo wangu ukikiri kuwa huyo ni mwanaume wa ajabu sana. Yaani pamoja kwamba nilikuwa na ujauzito ambao sio wake, lakini bado alikuwa akinipenda na kunijali. Wanaume kama hawa ni wachache sana duniani. Pengine walishafariki kwenye vita ya dunia ya pili. Sijui alikuwa na matarajio gani. Kweli niliamini msemo wa kizungu usemao kuwa love costs nothing, kwa maana mapenzi hayagharimu kitu, lakini upendo ni gharama. Nirudi ndani na nilikuwa na shauku kubwa ya kujua nini kilikuwa ndani ya mfuko huo. Macho kodo nilielekeza tu ili kujua ni nini kilikuwa ndani ya mfuko huo. Nilikaribishwa na harufu nzuri ya ndizi rosti, mishkaki na juisi ya embe. Alijuaje kama nina njaa? Nilijisemea huku nikichukua sahani. Mimi huwa sio mchoyo wa chakula, eti kusubiri mpaka mgeni aondoke. Niliweka kwenye sahani na kumkaribisha Zuena. Aliniambia niendelee na yeye akaondoka, tutaonana kesho. Nilizidi kumuomba kuwa anisamee kwa aliyotokea. Nilikula haraka haraka maana nilikuwa na njaa ya kutosha. Siku ikawa imeisha hivyo. Maisha yaliendelea huku siku zikizidi kusonga na muda wa kumaliza chuo kawadia. Nilimshukuru Mungu kwa sababu pamoja na ujauzito wangu na kuumwa mara kwa mara, bado nilifanya vizuri kwenye upande wa masomo. Mungu alinisaidia nikamaliza chuo nikiwa na mimba ya miezi 6. Tumbo lilikuwa kubwa lakini sikuogopa kufanya mtihani kabisa nikiwa katika hali hiyo. Na hatimaye nirudi nyumbani. Watu walinishangaa, hasa kaka zangu na ndugu zangu wengine wa karibu, maana sikuwahi kuwashirikisha au kumwambia mtu yoyote kuwa mimi nilikuwa mjamzito isipokuwa mama yangu tu. Nilipambana kwa kila hali kuhakikisha naitunza mimba yangu. Kaka zangu nao manyanyaso yalizidi kwa madai ya kuwa mimi ni malaya na ndio maana nimeamua kubeba mimba kabla ya kuolewa.
Nilitia pamba masikioni na sikutaka kumsikiliza mtu yoyote. Mama pekee ndio aliyobaki kuwa faraja yangu na mshauri wangu wa karibu. Kulea mimba ilikuwa ni mtihani mkubwa sana na nilikuwa nikiumwa mara kwa mara. Nilijitahidi kuhudhuria kliniki mara kwa mara. Nilikuwa karibu na madaktari na iligundulika kuwa nilikuwa na mimba ya watoto mapacha. Nilifurahi sana. Maishani mwangu nilikuwa napenda sana watoto mapacha. Niliendelea kujituma na nilikuwa nikifanya kazi nyingi sana nyumbani na nikizichukulia kama ni sehemu ya mazoezi. Nilikuwa nalima, naenda kisimani kuchota maji na kazi zingine ngumu ngumu. Nilijituma sana. Ilifika kipindi mama yangu alikuwa akinizuia, lakini niliamua kuendelea kufanya kazi zaidi ya kipimo changu. Hili nalo halikuwa jema kwa manufaa kama nilivyokuwa nikitarajia kuwa ni sehemu ya mazoezi. Na mimba ilipata kile ambacho madaktari waliita ni mshtuko. Nilianza kuvuja damu, hivyo nilitakiwa kupata uangalizi mkubwa sana wa kitaalam, wanaita bed rest. Nikawa kukaa tu hospitali, wa kulala mchana na usiku. Nikaanza kutibiwa. Kitu ambacho alichokisema ni kuwa mfuko wa uzazi umepata hitilafu. Hiki kipindi kilikuwa kigumu sana kwangu. Napata maumivu ambayo kwa kweli nashindwa kusimulia. Sikujua msaada wangu unatoka wapi. Nilihisi hata Mungu amenitenga. Nililia na kusali na kumwomba Mungu anifanyie wepesi kwa kipindi hichi kilichobaki, ili tu niweze kujifungua salama. Hali ilizidi kuwa mbaya, maumivu ya tumbo hayakukoma. Kwa kweli nilijuta kuzaliwa na nilijuta sana kwa nini sikutoa hiyo mimba. Nilijitahidi kuvumilia sana, kutofanya kufuru, lakini wapi, machozi hayakukoma kwenye uso wangu. Siku zilisogea, lakini hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Ikabidi sasa nimtafute Razak kumweleza ukweli. Maana hospitali walianza kukataa kunitibia kwa kuwa nilikuwa nadaiwa pesa nyingi. Nilimwambia ukweli Razak, hivi vitu vilivyokuwa vinaendelea kwenye maisha yangu. Alinionea huruma sana, alinitumia pesa kama 300,000 hivi. Sikuamini macho yangu, lakini ndo hivyo. Alinitumia na akawa anafanya mawasiliano ya karibu na mama yangu. Sasa kwa hiyo mwanangu, hiyo mimba ni ya Razak au Harry? Hilo lilikuwa swali la mama yangu baada tu ya kupata pesa kutoka kwa Razak. Mama bwana, huyo ni rafiki yangu wa kufa na kuzikana. Ananipenda sana ila mimba sio yake. Kabula mwanangu, ungekuwa ni mwenye bahati sana kama ungeolewa na mwanaume ambaye anajali kama huyu kaka. Mama aliendelea kumpigia debe mwanaume huyo. Angejua kwamba mimi moyoni mwangu nilimpenda kama rafiki wa kawaida na sikuwahi kuvutiwa naye kimapenzi, japo yeye alishawahi kunitongoza, basi angeacha tu kumsifia. Mapenzi yamekuwa fumbo kubwa sana kwa wanadamu wengi, maana unayempenda hakupendi, na unayemtaka hakutaki, unayemjali hakujali, usiyemjali anakujali. Tuliendelea kupiga story na mama yangu. Mara hali yangu ilibadilika ghafla. Ilibidi wachukue vipimo vya ultrasound ili kugundua nini tatizo. Kwa bahati mbaya kama isivyo bahati, waligundua kuwa vile viumbe, yani wale watoto, tayari walishafariki tumboni. Nilishangaa kumuona mamangu akilia sana, na aliponiambia mimi nilipatwa na uchungu ambao sikuwahi kuutarajia. Niliona kabisa Mungu amenifanyia uonezi juu yangu, maana viumbe hao nilitamani waje wazaliwe ili ije kuwa kumbukumbu ya kweli ya maisha yangu.
Hospitalini waliniambia kwamba afya yangu iko matatani, hivyo nilihitaji msaada wa haraka kutoka kwenye hospitali kubwa. Nilipewa rufaa na nilisafirishwa kwenda hospitali kubwa ili nifanyiwe operation wa kuvitoa hivyo viumbe. Sikuwa katika ulimwengu huu, nilikuwa katika ulimwengu wa maumivu ya roho, nafsi, ubongo pamoja na mwili. Kwa kudra za Mungu, operation ilifanyika na viumbe hivyo vilitolewa. Pata afueni ya mwili, lakini roho ilikuwa ikiniuma sana. Niliumia kuwapoteza wanangu. Niliumia sana kwa kuwa hadi muda huo baba yao hakuwahi kuonekana eneo la tukio. Baada ya muda niliruhusiwa kurudi nyumbani. Kabla hata sijasahau machungu hayo, nilishangaa kuona simu ya Harold. Na kwa kuwa mimi sio mtu wa vinyongo, niliamua kuipokea. Habari za siku nyingi, nasikia umeamua kuwaua wanangu. Kumbuka Mungu anakuona, na mimi nilitarajia kuitwa baba mara tu baada ya mimba ya mke wangu kuharibika miezi ya mwanzo. Hakika umetenda unyama mkubwa sana na sintaweza kukusamehe kwa hili. Hizi zilikuwa ni lawama moja kwa moja na nilipatwa na hasira sana zilizochanganyika na uchungu. Nilishindwa kujua hata nimjibu nini. Nikajikuta nachukua ile simu na kuibamiza ukutani. Baada ya tukio hilo la haraka, nilishtuka na kuanza kujuta. Simu ilikuwa imepata majanga, ingawa hayakuwa majanga makubwa. Niliwasha na kuiangalia, iliwaka, lakini kioo kilikuwa kimepata mushkeli kidogo. Niliendelea kuitafakari kauli ya mimi kuitwa muuaji. Niliumia sana mimi kuitwa muuaji. Na kwenye maisha yangu sikufikiria kabisa hata mara baada ya mimi kukata shauri kuwa nitaelea mimba ya wanangu, kwa sababu niliwapenda sana. Ingawa sikuwahi kuwaona, maisha yaliendelea, lakini nilikuwa na hali ngumu sana. Hali ya mkato wa tamaa. Niliumia sana sababu nilipoteza kila kitu katika maisha yangu. Niliumia sana sababu nilipoteza kila kitu katika maisha yangu. Nilimpoteza mwanaume ninayempenda na niliwapoteza watoto ambao nilitarajia watakuja kuwa kumbukumbu ya kweli kwenye maisha yangu. Kilikuwa kipindi ambacho nilitamani hata kujiua. Ndugu zangu walijiwekea zamu ya kunilinda, maana walihisi naweza kujimaliza kwa jinsi nilivyokuwa nimekata tamaa. Nilikuwa kushinda ndani tu, hata kula yangu ilikuwa ni tabu. Nilidhoofu kupita maelezo, na mtu yoyote aliyenijua nilivyokuwa awali akiniona alikuwa akitamani kumwaga machozi. Na sikutamani tu, wale wenye hisia za haraka walijikuta wakilia. Mama yangu alikuwa ni mtu wa imani sana. Aliniletea mpaka viongozi wa dini ili wanifanyie maombi. Alikuwa akifunga na kusali ili mradi tu nirudi katika hali yangu ya awali. Kidogo maombi yalinisaidia na nilianza kumuonea huruma mama yangu. Na mimi nikaanza kutafuta uhuru wa nafsi na kuwa karibu na Mungu. Nilikuwa mcha Mungu na muda mwingi nilikuwa nikisoma Biblia na kujifunza mambo mbalimbali ambayo yalinifungua macho na kuanza kuona maisha yana thamani kuliko mapenzi. Siku zilizidi kwenda na nilikuwa sina kazi, mimi ni wa kushinda nyumbani tu na kwenda kanisani. Baadaye nilijitathmini sana na kuona sio sahihi mimi kuendelea kuwa mzigo nyumbani, ili hali nilikuwa na elimu na cheti kizuri. Nilijiapiza kuwa lazima nitafute kazi na nitaanza kujitegemea. Kichwani mwangu na moyoni mwangu jina la Harold lilishafutika kabisa. Nilikuwa busy na shughuli za nyumbani na pia nilikuwa nikishiriki malezi ya mtoto wa kaka yangu aliyetelekezwa na mama yake. Kaka yangu alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke mmoja ambaye ikafika mahali waliamua kuishi pamoja na walipendana. Na kila mtu alikuwa anajua kuwa walikuwa wakipendana. Shida ni kwa yule mwanamke, alikuwa ni mtu anayependa sana starehe na mambo ya anasa. Huyu ndiye aliyeshiriki kiasi kikubwa kaka yangu kutumia pesa za mirathi kwa mambo yasiyokuwa ya kimsingi. Baadaye alibeba ujauzito, lakini ilikuwa ni kipindi kibaya, maana ndicho ambacho familia ilikuwa imefilisika kabisa. Mwanamke yule alionyesha kuwa hakupenda kuishi maisha ya tabu. Kubadilika kwa hali kulimfanya aanze kuyachukia maisha ya kaka yangu. Alijitahidi kuitunza ile mimba mpaka akajifungua. Hapo sasa ndo alifanya kitu ambacho kilishangaza dunia. Yaani alimtelekeza mwanae na kumkimbia kaka yangu.
Wifi yangu huyo alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha na kumwacha mwanae akiwa na umri wa miezi 3 tu. Kaka yangu alinipa jukumu la kumlea mtoto huyo, na mimi nilikuwa ndio mama yake, na mpaka na leo anajua mimi ndio mama yake. Namshukuru Mungu kwa kushirikiana na baba yake tuliweza kumnusuru asife. Alikuwa mwenye afya na watu wengi walikuwa wakijua mimi yule ni mwanangu, ndo yule niliyomzaa kutokana na ule ujauzito niliopata wakati niko chuoni. Huyo ndiye alinisaidia sana kunipa furaha, na hata kwenye profile picha WhatsApp nilikuwa nikimweka yeye. Nilimuita mwanangu na yeye aliniita mama. Mtoto alikuwa ni mwenye furaha, jambo ambalo familia ilinishukuru sana. Nilianza kujichanganya na jamii na nikawa najifunza mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na ukungwi, jinsi ya kuelimisha vijana rika na kuwasaidia. Nilifanya kazi hiyo nikishirikiana na taasisi moja kutoka Marekani. Pia kipindi hiko niliamua kuwa mwanamazoezi na nilikuwa nikicheza mpira. Mara nikajiunga na kikundi cha ngoma, kuwa nilikuwa na kipaji cha kucheza ngoma na niliweza. Sio tu kucheza ngoma za asili, pia nilikuwa najifunza mpaka sarakasi. Nikawa bize sana hadi muda wa kwenda kanisani ukawa unapungua. Viongozi wa dini wakaanza kunilalamikia kuwa nimeanza kumsahau Mungu wangu. Siku moja niliamua kukaa na mmoja wapo na nilimueleza kwa nini nafanya shughuli hizo. Nilimueleza ukweli kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu niweze kupata kipato. Alinisikiliza mpaka mwisho na kuniambia kuwa kazi hizo hazina future na kunishauri nianze kutafuta kazi ili tu nitokane na umaskini. Yaani siku hiyo nilitokea kumuelewa sana na nilimshukuru kwa kunieleza vitu vya maana. Nilianza harakati zangu za kutafuta kazi. Nilikuwa natuma maombi sehemu mbalimbali huku na kule. Kama tujuavyo, kupata kazi ni ngumu sana, hasa kwa kipindi cha kubadili uongozi, maana uongozi mpya huwa na vipaumbele sana. Nikawa naitwa kwenye usaili sehemu mbalimbali. Nikakumbuka siku moja niliitwa kwenye chuo kikuu kimojawapo maarufu sana. Siku hiyo kwa bahati nzuri nilikutana na rafiki yangu wa damu Razaki. Siku hiyo kwa bahati nzuri nilikutana na rafiki yangu wa damu Razaki. Kwa kuwa usaili ulifanyika mkoani Mwanza, ilitulazimu kufunga safari ya gharama kubwa sana na kwenda kujaribu bahati. Mimi baada ya majina yaliyofuzu na hatua ya mchujo kutolewa, mimi na Razaki tulipita pamoja na vijana wengine 4. Jumla tulikuwa vijana 10 kati ya vijana 269. Lakini cha ajabu hao 10 walitakiwa kuchujwa tena na mpaka kupatikana mmoja. Kutokana na gharama kuwa kubwa, mimi nilimwambia Razaki kuwa sitoweza kumudu gharama hiyo. Hivyo namtakia safari njema na usaili mwema. Razaki baada ya kufurahi washindani wanapungua, yeye alihuzunika na kuniambia kwenda hiyo nafasi ilikuwa ya kwangu. Akaniahidi kuwa atanitumia pesa ili tu. Razaki baada ya kufurahi kwamba washindani wanapungua, yeye alihuzunika na kuniambia huenda hiyo nafasi ilikuwa ya kwangu. Akaahidi kuwa atanitumia pesa tu ili twende wote. Bado aliendelea kuonyesha kuwa ni mtu ambaye alikuwa akinipenda sana na kunijali. Nilimshukuru sana nikafanya maandalizi ya kuelekea Mwanza, sehemu ambayo nilikuwa sijui kabisa. Nilisafiri salama na wote tulifika usiku jijini hapo. Yeye anasema alishawahi kufika, hivyo tuliondoka naye mpaka loji moja hivi inaitwa Buzurugwa. Tulipofika hapo tuliambiwa chumba kimebaki kimoja tu. Akauliza kama naweza kupata maeneo ya jirani, lakini aliambiwa kuwa asijisumbue sana, maana kulikuwa na mashindano ya UMISETA. Hivyo wageni walikuwa wengi sana jijini hapo. Tuliangalia na kushauriana nini cha kufanya. Uamuzi tuliofikia kuwa tutalala wote chumba kimoja. Razaki alisisitiza kuwa nisiwe na hofu, maana nia ilikuwa tu ni kupata pa kujistiri. Asubuhi Razaki alisisitiza kuwa nisiwe na hofu, na nia ilikuwa ni kupata tu sehemu pa kujistiri ili asubuhi tuweze kushiriki huo usaili. Tuliingia ndani na kwa jinsi Razaki alivyokuwa akiniheshimu, aliniambia nioge, ngoja yeye anafuata chakula. Nilitumia muda huo kuoga na kubadili nguo. Basi alikuja na chakula, tukala, na kwa kuwa mimi nilikuwa nimechoka sana, aliniomba nipumzike, na yeye aliendelea kujikumbusha baadhi ya vitu.
mpaka hapo atakaporidhika. Mimi nilipanda kitandani na kulala, sikuwa na wasiwasi wowote. Kwa maana mwanaume huyu nilimwamini kupita kiasi. Hakuwahi kunionyesha kunifanyia kitu kibaya. Nilipitiwa na usingizi na kuanza kuota kuwa nipo na Harold. Ndoto ambayo sikujua kwa nini imenijia usiku huo. Niliota kuwa nipo na Harold na alikuwa akinionya kuwa nisimsaliti. Ndoto hiyo ilinifanya nishtuke kutoka usingizini na nilipopepesa macho sikuamini nilichokiona. Yaani kama Razaki anaweza kunifanyia hivi. Yaani kaka wa watu walikuwa wamelala chini, tena sakafuni. Roho iliniuma sana kwa sababu haiwezekani yeye alipie chumba alafu ateseke hivyo. Na kwa nini ateseke kwa ajili yangu? Swali hilo lilikuwa likiniuma sana. Nilitamani hata nisingeenda huko Mwanza kuliko mwanaume wa watu kuteseka juu yangu. Niliangalia saa yangu, tayari ilikuwa saa 10 alfajiri. Niliamka pale kitandani na kwenda bafuni kuoga. Nilichukua nguo zangu za kwenye usahihi kabisa. Nilizivaa na nilimshtua Razaki ahamie kitandani kwa kuwa mimi nilikuwa naweza kutumia muda huo kujiandaa. Haikuwa tabu sana kwangu. Razaki yeye alikuwa amechoka, hivyo alipanda kitandani na kuendelea kupiga usingizi. Ikifika saa 12 na mimi uniamshe ili nijiandae, Razaki alisema. Sawa, usijali. Nilimjibu na niliendelea kujisomea na kujikumbusha mambo mbalimbali. Lengo lilikuwa ni kuongeza kujiamini, lakini ukweli ni kuwa nilikuwa vizuri sana. Asubuhi ilifika na nilimwamsha yeye ajiandae, tukaelekea huko eneo la tukio. Kwa sababu tulikuwa wageni, almanusura tuchelewe. Tulifika hima hima na moja kwa moja tuliandika majina, na kwa kuwa watu waliwahi sana siku hiyo, ilimaanisha wa kwanza ndio wa kwanza kufanyiwa usaili. Watu walikuwa wakiingia na kutoka, lakini kuna muda tukaanza kuyaona mambo ya ajabu ambayo watu walikuwa wakiingia na kutoka. Lakini kuna muda tulianza kuyaona mambo ya ajabu ambayo yalitukatisha tamaa. Walianza kubishana wenyewe kwa wenyewe, jambo ambalo hata sisi lilituchanganya pia. Ilikuwa ngumu kuelewa, lakini ni kwamba ilikuwa kuna mianya ya kutaka kupitisha watu kinyume cha utaratibu. Hivyo wakatumia busara zao wakalimaliza. Tukiwa sisi ndio wa mwisho, bado mimi tu kuingia. Mara sekretari alikuja kuniomba jambo. Aliniomba kuwa nimpishe kaka mmoja, eti amechelewa tu kwenye usaili, na mwanzo jina lake lilikuwepo ila hakupewa taarifa. Wote tulishangaa sana na jamaa aliingia na kufanya usaili kabla yetu. Kwa kweli haikuhitaji akili za ziada kujua kwamba atapita. Tulifanya usaili, lakini kutokana na fikisu fikisu hizo, yani Tanzania tuna safari ndefu sana ya maendeleo ya dhati. Haiwezekani nafasi moja tu na mtu anajulikana, watu wakawa wanatangaza na kusumbua Watanzania, watu wanaotumia gharama zetu, kumbe upuuzi tu. Usiseme hivyo Razak, huwezi jua, ngoja tusubiri matokeo, kwani wiki mbili sio nyingi. Hata usijisumbue wala kujipa pressure. Mimi nimeshamkariri jina, anaitwa Wambula. Subiri tu, majibu yakitoka asipopata kazi, mimi nitakulipa. Nitakupa ofa uchague kitu unachotaka, nitakununulia. Sio kwa kukata tamaa. Kwanza ina haja ya kwenda kule. Tutafute mahali tupunguze mawazo, alipendekeza Razak. Sikumpinga, tuliingia sehemu ambayo ilikuwa imechangamka sana. Na kama kawaida yake hakuwa mbaili. Niseme tu ukweli, alikuwa akijiweza, maana aliagiza kuku mzima. Tulikaa huku tukipiga stori za kimaisha. Alisisitiza kuwa huo ndo usaili wake wa mwisho, na kwa sasa atakachokifanya ni kujiajiri tu mwenyewe. I say, hiyo sehemu ilizidi kunoga. Ilikuwa ni Ijumaa, so kadri muda ulivyokuwa ukizidi kwenda ndivyo burudani zilikuwa zikiongezeka. Razaki naye alizidi kupendeza. Hakuacha tabia yake ile ya kuning'ang'aniza nionje pombe. Nilikomaa na msimamo wangu, na kwa kuwa sijawahi kunywa pombe na sitarajii, ila baadaye alinilazimisha kunywa wine. Hii sikuiogopa sana, maana kwenye masherehe kuna kipindi niliwahi kuonja na kuona ni tamu tu. Nilikunywa na mimi nilianza kunogewa, nikajikuta naomba niongezewe kinywaji. Nilichangamka kimtindo, jambo ambalo lilifanya niendelee kumpa company. Na usiku ulizidi kuingia. Tukajisahau kuwa tulikuwa tumekodisha room moja tu. Hivyo alitulazimu kukodi kingine kama tutakuwa tunataka kulala usingizi unaoeleweka usiku huo. Ilifika saa 3 na kweli tulikuwa hoi, ilitupasa kwenda kupumzika.
Hao tulipanda taksi na kutupeleka tulipofikia. Tulifika na kuingia ndani. Tofauti na jana yake, Razaki alikuwa ndo wa kwanza kujibwaga kitandani. Alijitupa na hapo hapo akaanza kukoroma. Nilishangaa kwa kweli na sikujua huo ni aina gani ya usingizi. Nilijishauri cha kufanya na kama dakika mbili nikaona ngoja niingie bafuni nioge. Nilijisafisha vizuri na kurudi chumbani. Kwa kuwa Razaki alishaanza kukoroma, hivyo nilikuwa huru. Nilitoka bafuni nikiwa nimejifunga taulo. Nilifungua pochi yangu ili niweze kutafuta nguo ya kulalia. Hapa ilikuwa ni mtihani, maana mimi nilizoea kujiachia na siku zote nilizoea hivyo, na hivyo ndio inavyoshauriwa kwa sababu mchana kutwa nakuwa nimejibana tu. Hivyo uwezekano wa kupata fungus na bakteria sehemu za siri ni mkubwa. Kwa usiku huwa nikijiacha tu, najiachia niwe huru ili kipupwe kinipige. Nilimpa mgongo Razak. Niliamua kuvaa kiskini ili hata kama majanga yakitokea usiku basi iwe tabu sana kwa yeye kuniingilia. Wazo likaja kuwa sina haja ya kuvaa kufuli. Hicho kisuruali tu cha kubana kinanitosha. Nikajikuta nampa mgongo na kuchojoa kifunika asali ili niweze kuvaa hiyo suruali. No, no, I can't wait anymore. This is too much. Enough is enough. You have to give me a gift this night. Just a gift, nothing more, nothing less. Yalitafsirika kwamba hapa sasa siwezi kuvumilia zaidi na inatosha. Hapa sasa siwezi kuvumilia zaidi. Inatosha na inakupasa unipe zawadi. Sihitaji zaidi, pungufu ni zawadi tu, aliongea Razak kwa matamshi ya kilevi. Ilinibidi kugeuka maana sauti hiyo ilitoka kwa lugha ya Kiingereza na Kiingereza chenye mbwembwe. Tayari alishanisogelea na kujikuta na ukota ile taulo na kujifunga vizuri. Mapigo ya moyo yaliongezeka na nilishindwa kuelewa nifanye nini. Bado aliendelea kutafakari maneno yake. Kweli anastahili zawadi, lakini kwa njia gani? Sikuwa na hofu sana ya kupata mimba, maana nilikuwa siku salama. Unataka nikupe zawadi gani? Ilinibidi nimuulize. Kabula, unajua ni jinsi gani nakupenda? Na kwa kweli nilivyoona maungio yako ya mwili, mwili wangu umesisimka sana. Huwezi amini, usingizi ulikuwa umeniisha ghafla tu. Tafadhali funga macho nionjeshe utamu wako. Hiyo haimaanishi kuwa unanilipa fadhila nilizokutendea. La sha. Bali ni moja tu ya mambo ya vijana. Aliongea kiupole na matamshi ya kilevi na kuzidi kuniweka njia panda. Sikujua nini cha kufanya. Zaidi nilikaa huku mikono yangu ikiwa nimeitandaza kifuani. Nilijaribu kufunika matiti yangu kwa aibu, lakini makalio na mautamu mengine yote yalikuwa wazi. Sasa Razaki akaona haina haja ya kuongea kwa maneno tu, bali alinifuata niliposimama. Alinyanyua pale kitandani kwa ghafla. Na kunifuata. Alianza kunipapasa mwili wangu, jambo ambalo lilifanya msisimko wa ajabu. Kwa kweli hata mimi nilizidiwa kwa sababu ni muda sana, takriban miaka miwili sikuwahi kushiriki tendo hilo. Mpapaso huo kwa haraka uliweza kuamsha hisia zangu na kujikuta nikishindwa kabisa kumzuia. Mara tu alinibeba juu juu na kunibwaga kitandani. Mapigo ya moyo wangu yaliongezeka na utashi wa akili yangu ulipungua. Sasa tulikuwa tukiongozwa na hisia tu. Nilifunga macho na sikutaka kuona kilichokuwa kinaendelea. Nilianza kusikia raha zilizochanganyika na hisia kali za huba. Bila kutarajia nikajikuta natoa ushirikiano kwa mwanaume huyo. Na sijui ni zile pombe, lakini nilipata raha kwa ile romance aliyokuwa akinipatia. Bingiri bingiri tulibigizana mpaka hapo kitandani na tuliendelea kufanya mambo yanayokatazwa isipokuwa tu kwa wanandoa, yani tulivunja amri ya 6.
Kiutani utani tu, Razaki alimalizia kunichojoa na kufanya kile ambacho alidhamiria. Tulizidi kuhama sayari ya dunia na kwenda sayari ya mapenzi. Kosa, na sijui kwa nini. Na sijui kwa nini hiyo hali ilinitokea. Na sijui kwa nini hiyo hali ilinitokea, ili hali tulifanya maandalizi ya kutosha. Ni kwamba alipoingiza tu mtwangio kwenye kinu changu, ndipo nilipoanza kusikia maumivu. Sikupata raha kabisa ya tendo na hisia zote za huba juu yake zilinitoka. Nilitamani kumwambia, lakini nikahisi nitamuumiza kisaikolojia. Nikawa najitahidi kumsupport na kutoa miguno ya uongo ili ajue kuwa tuko pamoja. Alimaliza na mimi haraka haraka nilikimbilia bafuni. Inilazimu nijisafishe kwanza, nilihisi patakuwa panawaka moto. Usiku ukawa umeisha hivyo, na ili kumzuia asirudie kuniingilia, nilivaa ile suruali. Kuna muda alikuwa akinipapasa, akimaanisha kuwa alikuwa akitaka tena. Lakini nilijikausha tu, kwa kuwa alichokuwa anataka kilikuwa kinalindwa na walinzi wakali, basi alibaki kula kwa mikono tu. Asubuhi tuliamka na kuanza safari. Mimi nirudi zangu Morogoro na yeye arudi zake Arusha. Huyu akaingia kwenye historia ya maisha yangu. Huyu akaingia kwenye historia ya maisha yangu. Alionyesha juhudi zote za kutaka kunimiliki. Tulikuwa wapenzi na alijitahidi kuonyesha upendo wa hali ya juu. Shida ikawa kila tukikutana faragha anapata maumivu makali mno. Hali hii sasa ikaanza kufanya niwe namchukia. Niliusihi sana moyo wangu kumpenda kijana huyo, lakini ilishindikana. Nakiri kuwa kweli sikumpenda kabisa kijana huyo. Jamani, mapenzi ni ajabu sana. Mtu anaweza akakupa kila kitu, lakini bado tu ukawa humpendi kwa kuwa hujawahi kuvutiwa naye, na hata kama atasababisha umvutie. Kila nikijitahidi kumpenda wapi, nilikuwa najilazimisha sana, lakini ilishindikana. Na hali hii ilishatokea mwanzo kabisa tangu alipotaka kuwa na mimi. Kilichokuwa kinanipa wakati mgumu ni kwamba alikuwa akijua vyema historia yangu. Kilichokuwa kinanipa wakati mgumu ni kwamba alikuwa akijua vyema historia yangu. Na kwa sasa sipo na mwanaume yoyote. Hivyo nikimkataa ilikuwa ni kumuumiza tu hisia zake. Kijana huyu alienda mbali sana na kuniambia kuwa alikuwa anataka kufunga ndoa na mimi. Alitaka kuja nyumbani kujitambulisha. Nilianza kumpiga Kiswahili, subiri, bado mapema, umri wangu bado mdogo. Basi, yani hivyo tu, mara nimwambie kuwa asubiri mpaka nipate kazi, ili mradi vikwazo tu. Alikuwa akinipigia simu mpaka mama yangu alikuwa akimpigia simu mpaka mama yangu na kumsia nishauri swala juu ya kuolewa. Kama tujuavyo, hulka ya viumbe hai ni kumpenda mwanadamu ambaye anamsaidia. Mama alikuwa na mtazamo chanya juu ya mwanaume huyu. Alinisihi sana nikubali kuolewa na mwanaume ambaye anajua historia yangu vizuri. Nilimueleza ukweli mama yangu kuwa tatizo moyo ndio unakataa kabisa, sio mimi mama. Mama alisisitiza kuwa moyo kazi yake ni kusukuma damu, lakini sikumuelewa. Nilitamani sana anielewe. Nilitamani sana anielewe. Nilitamani sana anielewe. Nikaanza tena, nilitamani sana nielewe. Na nilitamani sana nielewe. Ilikuwa ngumu na nikaanza tena kurudi kwenye mawazo. Hivi nitawezaje kuwa na mwanaume ambaye siwezi kuridhika, ambaye haniridhishi kitandani, ambaye moyo wangu haumfurahii? Hiyo ilimaanisha kama nitakubali kuolewa naye, basi ikitokea nafasi nitakuwa nikimsaliti. Sasa kwani niruhusu hayo yote yatokee? Niliusihi moyo wangu kumpenda, lakini ilishindikana. Ilifika mahali hata mama yake mzazi alikuwa akinipigia simu nikubali tu kuolewa na mwanae, lakini nilikataa kwa kisingizio kuwa bado mapema, nahitaji kujipanga kimaisha. Walianza kunichukia na misimamo yangu. Walianza kunichukia kwa misimamo yangu hivyo tu, lakini bado niliheshimu sana moyo wangu.
Siku zikazidi kwenda na hali hiyo ilikuwa ikiniumiza sana. Niliamua sasa kumrudia Mungu na kumuomba nifungulie macho na niweze kuona na kutambua kama ni kweli huyo ni mwanaume ambaye alikuwa akistahili kunioa. Katika harakati zangu hizo za kutafuta ukweli wa rohoni, nilimweleza historia yangu na dilema yangu. Nilimweleza historia yangu na dilema yangu ambayo nakutana nayo kwa sasa. Nilimweleza juu ya Razak na juu ya kuwa tulikuwa tukitofautiana kidini, na kikubwa yeye alikuwa akitaka tufunge ndoa, tena ndoa ya serikali. Ingawa watoto watafuata dini na imani ya baba, nilimweleza kuwa dini sio kikwazo kikubwa, kwani wote tu ni Watanzania na hatuwezi kubaguana. Hatuwezi kubaguana kwa misingi ya dini, ila kikwazo kikubwa ni moyo wangu. Moyo wangu wa kumpenda kabisa kijana huyo, lakini ukarimu wake tu ndio ulinifanya nimpende. Maneno yangu yalimshangaza sana kiongozi wa dini. Alishangaa kusikia kuwa moyo wangu unasita kuwa na mtu ambaye amenisaidia na ananipenda. Je, unajua atanishauri nini? Basi tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi hii. Usiache kushare, kulike na kucomment katika channel yetu ya Simulizi Mix Entertainment. Sauti hii ni ya Leilat Mboya. Enjoy your day.